Karibu katika mfululizo wa mafunzo ya lugha ya Kiingereza kupitia chaneli hii, na hii ikiwa ni sehemu ya 34, na somo letu ubaoni lina kichwa kinachosema msamiati mpya au new vocabulary. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unakutana na video hii, basi elekea hapo chini ya video yako na bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimaliza kwa kubonyeza alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na madarasa haya moja kwa moja kupitia channel hii. Na si hivyo tu, hapo chini ya video yako mkono wa kulia kabisa kuna kamshale kameelekea chini. Bonyeza hako kamshale kata kupeleka sehemu ya maelezo. Huko utakutana na kozi mbalimbali ambazo tayari zimekwisha kufundishwa. Nako unaweza kuchagua ni mahali gani ambapo unaweza kuanza kusoma ili uweze kufurahia zaidi. Naam, ukiwa unaendelea kusubscribe, basi nikupeleke moja kwa moja darasani katika somo hili la siku ya leo. Accretion, ongezeko. Accretion, ongezeko. Ndiyo, tunaposema ongezeko ni ile hali ya kitu kinapokuwa na kukua na kukua hata kufika na kuwa kingi, na mara nyingi huwa kinakuwa na kukua kwa kipindi cha muda fulani, yani huchukua muda fulani. Inaweza ikawa ni idadi ya miezi au idadi ya miaka. Kwa mfano, zinaweza zikawa ni fedha zinazidi katika akaunti ya mtu ambayo amewekeza au ameweka akizikusanya mule kwa kipindi fulani, au kinaweza kikawa kitu chochote ambacho mtu anakiweka na kukiweka kama akiba ya baadaye, basi hukua na kukua kwa idadi ya miezi au kwa idadi ya miaka. Hiyo ndio tunasema ongezeko au accretion. Tuangalie tungo chache hapa chini. Tungo ya kwanza, the accretion of money in the account, ongezeko la pesa kwenye akaunti. The accretion of money in the account, ongezeko la pesa kwenye akaunti. Tungo ya pili, the accretion of cattle in the field, ongezeko la ng'ombe uwandani. The accretion of cattle in the field, ongezeko la ng'ombe uwandani. Tungo ya tatu, I wait for the 3 years of accretion, nasubiri miaka mitatu ya ongezeko. I wait for the 3 years of accretion, nasubiri miaka mitatu ya ongezeko. Tungo ya nne, the accretion always takes time, ongezeko mara zote huchukua muda. The accretion always takes time, ongezeko mara zote huchukua muda. Accrue, ongezeka au tokana na. Accrue, ongezeka au tokana Na. Ndiyo, tunaposema ongezeka ni ile hali ya kukua kidogo kidogo. Inawezekana kutokana na shughuli ambayo mtu anafanya na kumuingizia kipato, basi kile kipato kinakuwa kidogo kidogo siku baada ya siku kwa kipindi cha muda fulani. Inawezekana ikawa ni miezi au ikawa ni miaka. Lakini tunaposema tokana na, ni jambo au hali inayosababishwa na nguvu au jitihada zinazofanyika nyuma yake. Hiyo ndio tunasema tokana na. Kwa pamoja maneno hayo ongezeka na tokana na, yani accrue, ndiyo hufafanuliwa kwa maana hizo. Tuangalie tungo chache hapo chini. Tungo ya kwanza, this profit accrues from work. Faida hii inatokana na biashara. This profit accrues from work. Faida hii inatokana na biashara. Tungo ya pili, this performance accrues due of studying hard. Ufaulu huu unatokana na kusoma kwa bidii. This performance accrues due of studying hard. Ufaulu huu unatokana na kusoma kwa bidii. Tungo ya tatu, you must accrue because of your hard working. Lazima uongezeke kutokana na juhudi zako. You must accrue because of your hard working. Lazima uongezeke kutokana na juhudi zako. Tungo ya nne, we want to accrue from this stage. Tunataka kuongezeka kutoka hatua hii. We want to accrue from this stage. Tunataka kuongezeka kutoka hatua hii. Accumulate, kusanya au limbikiza. Accumulate, kusanya au limbikiza. Ndiyo, tunaposema kusanya au limbikiza, maneno haya yana maana moja. Ni kitendo cha kudunduliza au kuleta pamoja vitu fulani. Inawezekana ikawa ni nafaka, inawezekana kikawa chochote ambacho kinaweza kikakusanywa na kuwekwa sehemu kwa pamoja kwa kipindi cha muda fulani kwa malengo ya kukitumia baadaye. Hiyo ndiyo maana ya neno kusanya au limbikiza, yani accumulate. Tuangalie tungo chache hapo chini. Tungo ya kwanza, I want to accumulate some money. Nataka kukusanya au kulimbikiza pesa. I want to accumulate some money. Nataka kukusanya au kulimbikiza pesa. Tungo ya pili, we want to accumulate grains. Tunataka kukusanya au kulimbikiza nafaka. We want to accumulate grains.
Tunataka kukusanya au kulimbikiza nafaka. Tungo ya tatu, they want to accumulate some cooking oil. Wanataka kulimbikiza mafuta ya kupikia. They want to accumulate some cooking oil. Wanataka kulimbikiza mafuta ya kupikia. Tungo ya nne, you want to accumulate debts. Unataka kulimbikiza madeni. You want to accumulate debts. Unataka kulimbikiza madeni. Accumulation, ukusanyaji. Accumulation, ukusanyaji. Ndiyo, tunaposema ukusanyaji ni ile hali ya uwekaji kwa pamoja vitu kwa wingi sana ambavyo vimekuwa vikisogezwa au vikiletwa mahali hapo viwe pamoja kwa muda au kwa kipindi fulani. Inawezekana ni kwa muda wa miezi kadhaa au ni kwa muda wa miaka kadhaa. Hiyo ndiyo maana ya ukusanyaji, yani accumulation. Tuangalie tungo chache hapa chini. Tungo ya kwanza, the accumulation of money, ukusanyaji wa pesa. The accumulation of money, ukusanyaji wa pesa. Tungo ya pili, the accumulation of grains, ukusanyaji wa nafaka. The accumulation of grains, ukusanyaji wa nafaka. Tungo ya tatu, accumulation is for future plans, ukusanyaji ni kwa ajili ya maisha ya baadaye. Accumulation is for future plans, ukusanyaji ni kwa ajili ya maisha ya baadaye. Tungo ya nne, accumulation always brings safety, ukusanyaji siku zote huleta usalama. Accumulation always brings safety, ukusanyaji siku zote huleta usalama. Ndiyo, kama bado hujasubscribe katika channel hii, elekea chini ya video yako na kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, na ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimaliza kwa kubonyeza alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na madarasa haya moja kwa moja. Nikutakie usomaji mwema na tukutane katika darasa lijalo.